Unajua Lydia, na huu ndio ukweli wa mambo. The office of the president is not an apprenticeship. Huwezi kuenda kuwa rais ukiwa rais wa nchi huna nafasi ya kujifunza. Tiwanze kusema nipe miezi 6 nijifunze kwanza, nielewe serikali, alafu nianze kuendelea mbele. Kwa hivyo it's necessary, hata kama tunaenda mbele vile tunazungumzia haya maneno ya uongozi, tufikirie hayo pia. Unajua kuna wakati tunachukua hatua ama kuna wakati tunataka kuleta mabadiliko, lakini we are not thinking about it broadly, kwa upana kusema tunataka nini hasa katika nchi yetu hii ya Kenya. Mwanzo hata mimi wakati nilijiuzuru kutoka Benki Kuu kuja hapa kufanya kazi, most of the wale ambao walikuwa na demand hapa niingie hapa ni group ya young people, Gen Z. Wengine wale ambao walikuwa shule wakati nilikuwa waziri wa elimu, kwa sababu ya usimamizi wetu na elimu. Na mimi sidhani kwamba hayo mawazo yamebadilika. Unajua Senegal imefanya uchaguzi hivi majuzi, miaka moja miaka 2 iliyopita. Wakati wa hiyo euphoria wachagua our young president there. Very nice. I mean, we all like him. He's a very nice guy and so on. Saa hii the debate in Dakar, Senegal, wameanza kuitisha yule rais wa zamani, kwa sababu unajua kwenda mbele itahitaji tuchanganye, to mix experience and new energy. Huwezi kuwa na puritanism, yani useme sasa tunaweka mstari hapa, kama umekuwa hapa utakiwi, kama you know, I don't sioni kama hiyo ni kitu ya kusaidia nchi yetu kwenda mbele. Pili, hayo mawazo mimi nikuambie tu ukweli, hayo ni mambo yanaendeshwa na wao wakubwa wako kwa serikali, kwa sababu hiyo porojo yao wanafikiri ndio italeta mgawanyiko kati yetu na Gen Z, kwa sababu hakuna kitu wanaogopa kama sisi wote kuungana pamoja. Sasa wameanza porojo na kasumba. Mimi sijawahi kuona maishani serikali inayotumia pesa kwa propaganda kama hii. Hii iliyoko Kenya, mimi nafikiri imezidi duniani, kwa sababu wakati wao mwingi ni propaganda na paying social media people to lie, to embellish the facts and so on. They cook up things every day. Saa ingine naamka asubuhi naona cook mabarua. In fact, even before I came here one time, I saw they have cooked a letter apparently written from the AU to the president kumuuliza kama anaweza kutuma Kalonzo sijui wapi, mambo kama hayo. Hii serikali hii ni serikali ya porojo. Mambo kama hayo mengi yanasukuma na hiyo porojo yao.
Daktari Fred.
Na tusiende hapo sisi, wacha tufanye kazi ya kusaidia Wakenya na tuwe tayari kufanya kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi na Gen Z na kila mtu kujenga taifa letu.
Kuna mtu Kuna mtu anaulizwa hapa swali la kizushi, anaitwa Morris Mbote.